Unaangalia Juu Media.
Hili ni jimbo la Wawi. Mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Taifa ambaye pia ni makamu wa pili wa rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah anaendelea kuchanja mbuga katika ziara yake ya kutembelea majimbo 50. Jimbo hili la Wawi liko wilaya ya Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba. Ni jimbo la 49 kati ya majimbo 50 ambayo anapata nafasi ya kutembelea kwa ajili ya kuweza kuangazia utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kwa namna ambavyo ulivyo. Hali ambayo unaiona mtazamaji, si mkutano wa mkoa huo wala si mkutano wa wilaya, ni mkutano wa jimbo la Wawi. Wananchi wamecharukwa kweli kweli. Kazi ambayo anaifanya Dr. Hussein Ali Mwinyi imewafanya wananchi wa jimbo hili la Wawi kuendelea kuwa na matumaini mengi mno, hali ambayo iliyojipelekea kuweza kujitokeza kwa wingi. Lakini katika mkutano huu pia mjumbe wa kamati kuu amepata nafasi ya kupokea wanachama vigogo. Mmojawapo alishawahi kugombea uwakilishi katika jimbo hili katika uchaguzi uliomalizika hivi karibuni.
Kwa jina naitwa Masudi Omar Juma, mzaliwa wa Wawi Mtemani. Nilikuwa mgombea kwanza wa ADC katika uchaguzi uliopita ambao viongozi ndio watu tulionao. Alafu nilikuwa ni mjumbe wa mkutano mkuu taifa. Nimefurahishwa na mambo anayofanya Dr. Hussein Mwinyi. Kwa hivyo imenipa sababu ya kuwa nirudi huko na mimi nikashirikiane na wao. Kwanza kama kwangu mimi kijijini kwangu ni mmejengewa shule ya nasari ambayo haijamaliza, na mimi nikiwa kama kiongozi wa pale. Sasa nilihisi kwamba siko katika Chama cha Mapinduzi ambacho ndio chenye serikali, niliweza kushawishi nikafanyiwa. Sasa nikiwa huku nadhani nitakuwa na ushawishi mkubwa wa kumaliziwa ili kwamba wale vijana waweze kusoma. La kuambia mimi wengine walio nje ya Chama cha Mapinduzi wasogee. Ule uongo wa watu kusema kwamba oh, tutafanya tutanini, ya ile nta nta haisaidii kitu. Ni afadhali tuje tuungane tujenge nchi yetu.
Jina langu Rashid Mohamed Hemed, natokea Mgogoni hapo. Nimetokea kwenye ACT. Nikaiona CCM ni kwanza hakina ubaguzi, mambo yote tunatumia sawa, ndio nikajiunga na nikaona huko ACT nishachoka, ndio nikaja zangu nyumbani huko. Na nyumbani ni kwenye chama cha CCM. Nimechoka na vyama hivyo upinzani, ndio nikajiunga na CCM. Nimechoka tu kwa sababu hawana ukweli, hawana ukweli. Mara huyu atakwambia hivi, mara atakwambia hivi. Lakini ndio zangu moja kwa moja kwa sababu CCM ina ukweli. Hivi sasa hata sijatembea, lakini najisikia raha. Mpaka makamo nikazungumza mambo ya meno, kama meno yote yameng'oka, anaambia kwa muda mfupi meno tutakutia na tutakulinda na hakuna mtu wowote atakayekugusa. Naomba na wao waje zao kama nilivyokuja mie, na wao naomba waje zao, hususan vijana.
CCM oye! Niwashukuru wenzetu wale ambao wameamua hapa hapa kuja kutuunga mkono na kujiunga na Chama cha Mapinduzi. Mzee yule alisema kule wamemtoa meno yote, hapa mzee tutaifanyia utaratibu hiyo, wewe meno yatarudi hayo na utakula mhogo kwa meno yako. Hii ndio kazi ya CCM. Wala usiwe na wasiwasi, tunakulinda, tunakupenda na uko salama, na hakuna mtu atakufanya kitu chochote. CCM oye! Mimi namkabidhi kwa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Lazima mzee tumlee yule, Lazima tumlee, hatutaki abugudhiwe na tunataka aishi kwa furaha. Bana, zile presha, sukari zile zote zitaondoka ukija hapa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Ukija huku unapoa, kwa sababu nilisema juzi jana, huku ni kwa hala kwa furaha. Ukiwa na furaha kitaalamu ya afya, wadaktari wapo wenyewe. Ukiwa na furaha, maana yake vitu vingi vinaepuka kuja. Ukiwa na stress nyingi, ndio maana unasikia huyu kashika kamba kajifunga asubuhi hayupo. CCM oye! Lakini ukiwa na furaha we, mambo yanakuwa mazuri. Na CCM ni kwa hala kwenye furaha. Tunawakaribisha sana, njooni CCM. CCM ni chama salama, ni chama cha wote ambao tunawapokea watu wote.
Ni chama cha kiungwana, hatumtukani mtu wala hatumkashifu mtu. Tunawaomba waje tuungane kwenye maendeleo. CCM maendeleo kwanza, hatutaki mambo mengine. Wacha wapige longolongo, sisi tunaendeleza maendeleo. Dr. Mwinyi oye! Dr. Samia oye! CCM oye! Wawi oye!
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.